Katika mashindano ya CECAFA Under 20. Hata hivyo, mchezaji wetu Aisha Masaka alipata tuzo ya ufungaji bora kwa kufunga magoli 7 kwenye mchezo mmoja. Nazipongeza sana timu za wanawake za mpira wa miguu. Timu ya vijana wanaume chini ya miaka 20 nao pia wamechukua ubingwa wa CECAFA kwa kuifunga Kongo goli 1. Mheshimiwa Spika, timu yetu ya wanaume Taifa Star timu yetu ya wanaume Taifa Star inayoendelea na mashindano ya kufuzu hatua za awali la Kombe la Dunia imeondoka leo nchini kwenda Madagascar kwa ndege maalum na itacheza mchezo wake na Madagascar tarehe 14 mwezi huu wa 11 2021. Licha ya kupoteza mchezo wao wa jana dhidi ya DRC Congo, wameahidi kufanya vizuri dhidi ya Madagascar ili kuibakiza Tanzania kwenye viwango vya juu vya FIFA. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile niungane na wapenda michezo na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuipa pongezi Taifa Star kwa mafanikio makubwa aliyoyapata licha ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Hivyo basi hatuna budi kuganga yajayo. Uongozi wa TFF, benchi la ufundi la Taifa Star na wadau wote wa soka, tutumie matokeo ya jana kujitathmini na kuja na mkakati bora wa kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo. Tuendelee kuwekeza kwa vijana wetu, tuboreshe ligi yetu, tuimarishe vilabu vyetu ili tuweze kupata wachezaji bora watakaoweza kuunda timu ya taifa na kushindana wenzetu katika medani za kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana Watanzania kwa kufanya mabadiliko ya mfumo wa maisha ya kupenda mazoezi ya viungo yanayofanywa kila pembe sasa hivi nchini kote, ikiwemo na kushiriki marathon, jogging, mazoezi ya kutembea, lakini pia mazoezi ya ndani ya nyumba, gym. Nawapongeza sana wadhamini mbalimbali walioamua kudhamini timu za taifa, vilabu, makundi ya mazoezi, taasisi zinazoanzisha vikundi vya michezo, sanaa na utamaduni. Tunaanza kuona kuzuri tunakoelekea kuwa na taifa lenye watu wenye afya. Mheshimiwa Spika, nimalizie kwa kuungana nawe, nimalizie kwa kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuipongeza timu yetu ya taifa ya Twiga Stars ya wanawake kwa kuwapa viwanja vya kujenga nyumba wachezaji wote na walimu wao hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, nami niungane nawe kuitakia kila laheri timu yetu ya Bunge Sports kwenye michezo ijayo ya Afrika Mashariki ili ipate ushindi mnono, ikiwemo timu yetu ya wavuta kamba ambayo ina wavuta kamba maarufu kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwashukuru tena wote waliosaidia kufanikisha mkutano huu tunaomaliza leo. Shukrani za pekee ni kwako wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, kwa kazi mzuri unaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa kutuongoza vizuri katika kipindi chote cha mkutano huu wa tano. Mheshimiwa Spika, kipekee namshukuru Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Mwihambi pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Na washukuru wale wote waliokuwa na jukumu la ulinzi na usalama ili kuhakikisha mkutano huu unafanyika na kumalizika salama. Lakini napenda pia niwashukuru madereva wote ambao wametuleta hapa na ambao watafanya kazi mzuri ya kuturudisha makwetu kwa kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi mkubwa kabisa. Lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari kwa kuhakikisha kuwa habari za hapa bungeni zinawafikia wananchi kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mwisho niwashukuru wananchi wa Dodoma na hasa manispaa ya Dodoma kwa ukarimu wao wa kutupatia huduma zote muhimu na hivyo kutuwezesha kukamilisha mkutano huu kwa mafanikio makubwa Na nitumie nafasi hii sasa kuwatakia wote safari njema wakati mnarejea katika maeneo yenu ya kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka wa mkutano ujao wa Bunge, kwa kuwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mkutano ujao wa Bunge utakuwa mwakani, naomba nitumie nafasi hii kuwatakia Watanzania wote sikukuu njema ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2022. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe sote na atufikishe salama mwaka 2022 ili tuweze kukutana tena katika mkutano wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya yote, naomba sasa kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi siku ya Jumanne Februari 1 mwaka 2022 litakapokutana tena saa 3 asubuhi hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa waheshimiwa wabunge na imeungwa mkono sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu